Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
Lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.
Kwa majina naitwa Mariamu Mshomali. Ndiyo.
Leo ni siku yako ya tunaita kitchen party, kwa maana kwamba mafundisho ya yaani matarajio ya ndoa huko unakokwenda. Umejisikiaje siku ya leo?
Nimejisikia vizuri na namshukuru Mungu kwa hatua hii. Ndiyo.
Hebu tuambie changamoto ambazo umezipitia kabla ya kufikia hatua hii.
Kabla ya kufikia hatua hii, changamoto iliyo kubwa sana na inayowakumba wengi, si kwa mimi tu, vijana hasa wa kike, ni kutokuwa na moyo wa subira. Yaani unahisi kama Mungu amechelewa sana, kumbe Mungu hachelewi wala hawai, anafanya kila kitu kwa wakati wake. Kwa hiyo subira inamfanya mtu afikie lengo la mafanikio. Hicho ndicho nilichojifunza. Changamoto zipo, hasa kuvunjika moyo, kukata tamaa, na unajikuta unafanya mambo yasiyompendeza Mungu kwa sababu ya kiu yako haijapata ule uhitaji wa kufanikiwa lengo lako. Hizo ndo changamoto.
Sawa, hebu niambie kitu, nataka kujua kitu. Ni sababu ipi na inayokufanya mpaka ukakaa kwa muda wote huu, na wakati vijana wengi wameingia kwenye vishawishi na wameshindwa? Sasa je, ni kwa sababu ya kumwabudu Mungu au ni juhudi zako binafsi mpaka ukafikia hatua hii?
Kitu cha kwanza ni Mungu, kwa sababu bila Mungu hatuwezi kufanikiwa jambo lolote. Ukijiungamanisha na Mungu, Mungu anaangalia nia yako, kwa sababu tunapokea mahitaji kulingana na nguvu inayotenda kazi ndani ya mioyo ya watu. Sasa jinsi ulivyojiweka wewe na Mungu, ndivyo Mungu anavyoweza kukusaidia wewe. Halafu kitu kingine, juhudi. Juhudi yangu ya kumtafuta Mungu ndio imeniwezesha, si kwa akili zangu, kwa uwezo wa nafsi yangu, bali tu kule kuambatanishwa. Kitendo cha kuambatanishwa, hasa ukijitambua kwa mambo ya imani, ukasimama kwenye nafasi yako, ukamweleza Mungu kuhusu ile njozi yako, ukaisoma kama maji, kama Habakuki anavyosema, Mungu anaitazama ile njozi. Kwa maana hiyo, kukesha kwangu, kuomba kwa bidii, ndiko Mungu amesikia kilio changu. Na ningependa hata wengine wajifunze kitu kupitia hili. Ukikata tamaa, Mungu hawezi kufanya kitu kwa ajili yako. Kwa hiyo Mungu anaangalia bidii. Anayemtafuta kwa bidii anasema atafanyaje? Atamuona. Sio kubisha tu. Alafu usipojibiwa tena unaendelea kubisha, usipofunguliwa unasema mimi Mungu hanioni, unajiwekea mpaka. Lakini bisha tena, gonga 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 zaidi mpaka Mungu atafungua nini? Mlango. Kwa sababu pale unapokata tamaa hujui kama kesho ndo unapokea. Ndio.
Unawaambia nini watu ambao wamefanikisha sherehe yako kufikia mpaka hapa?
Kwanza kabisa ninapenda niwatakie baraka. Yesu awainue katika vyanzo vya mapato yao, kwa sababu wamejitoa kwa ajili yangu, si kwa sababu wana vingi, ni ule moyo tu wa utoaji, hata wameweza kunisapoti mimi. Na siamini kama wamefanya kwangu tu, ni mioyo yao inafanya hata kwa watu wengine. Ningependa nione mafanikio yao, hata kama nitakuwa mbali, lakini nisikie kwamba kati ya hawa wanaowafahamu kwa macho yangu, nione maisha yao yamebadilika pamoja na watoto wao.
Na nakutakia safari njema huko uendako, na Mungu akubariki sana.
Amina. DSS TV.
Asante sana.
Mungu akubariki, akujaze neema zaidi.
Nashukuru sana. Amina.
Zungumzia habari ya maombi na chakula. Katika ndoa, wewe kama mtu uliyeokoka, silaha yako kubwa ni maombi. Kila jambo utakalopitia litakalokuwa gumu, hauhitaji kusema na kulalamika kwa watu. Unatakiwa upige magoti, umuombe Mungu, umueleze Mungu haja ya maisha yako na kile kinachokusumbua. Ndoa ni ya watu wawili. Mtu wa kwanza ni Mungu na ninyi wawili. Unachopaswa kukifanya ni kumuomba Mungu siku zote za maisha yako, kwa jambo lolote, kwa kitu chochote unachokitaka. Watu wengi wamekuwa wanasimulia mambo yao kwa watu, lakini hayajawasaidia. Mtu mzuri ambaye anaweza kukupa majibu sahihi ya maswali ulionayo katika ndoa ni Mungu peke yake. Huyo anaweza kukusaidia na akakupa majibu. Mwambie Mungu, nimeshindwa hiki. Mwambie Mungu, nimepitia hiki, nataka unisaidie, wewe ndiyo faraja ya kweli. Sugua magoti, muombe mume wako anapotoka mlangoni, muombe. Biblia inasema kwamba sisi wanawake ni walinzi. Mlinde yule mwanaume kwa maombi, usimlinde kwa kutafuta namna yoyote kwa watu, mlinde kwa maombi. Silaha kubwa ya ulinzi wa mume wako ni maombi. Piga magoti, mweleze Mungu, naye atakusikia. Kitu kingine nataka kuzungumzia habari ya chakula. Katika kitabu cha Mithali, Biblia inasema kwamba mke mwema anaamka asubuhi na mapema kuwapatia chakula watu wa nyumbani.
Amen.
Wanauza sijui yale wanaita masoseji, sijui wanaita nini. Tengeneza vyakula ambavyo vitamsaidia mumeo hata katika tendo la ndoa. Kuna vyakula vinavyoimarisha.
Amen. Amen.
Usimlishe mume wako Chinese kila siku, unabania hela ya kitenge au hela ya kiatu. Mpe chakula kizuri.
Ndio.
Wakati mwingine umsome mume wako, anaweza akawa na aibu, hawezi kula chakula mbele za watu. Fanya utaratibu wa kumpelekea hata chumbani.
Mtazamaji wa DSS TV, tunasema asante sana kwa kuwa nasi katika shughuli nzito hii ya Kitchen Party. Umeona maneno ya hekima na jinsi vile ambavyo dada yetu ameweza kukaa na kumtegemea Mungu katika masuala ya kupata mwenza. Tunashukuru sana kwa kuwa nasi, tunasema DSS TV ulipo tupo. Ulikuwa nami Sadik Sanga, kwa maana ya kwamba kameramani wa DSS TV, lakini kwa sasa nimepata neema, nina kameramani anaitwa Rukia Mwaliobe ambaye ni camera lady tunaita, kwa ndiye nilikuwa naye katika shughuli yote hii ya Kitchen Party. Ukihitaji matangazo kuna namba ya simu inapita hapo chini, lakini ukihitaji sherehe yako ionekane online na ionekane kwa channel yetu hii ya YouTube, basi unaweza ukatupigia simu na kututafuta. Tuko Tunduma, lakini tunafanya kazi mahali popote Tanzania, hata upande wa Zambia, iwe nchi yoyote ile tutakufuata maadamu tunasema DSS TV ulipo tupo, na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine. Kwa helini.